James, nipe cheni yangu na kuomba. Usifanye hicho kitu ambacho unachotaka kukifanya, tafadhali.
Oya wazee, hivi mna uhakika kama humu ndani utatoboa? Maana mpaka sasa huyo jamaa hajarudi.
Gado, tatizo lako na haraka sana. Tulia bro.
Nina haraka kivipi bro? Nabakiza siku chache za kuishi, na mpaka sasa wenzetu wameshakuwa udongoni.
Tusubirie. Mimi nina imani atakuja na hiyo cheni.
Braza vipi?
Sikilizeni, nafikiri safari ianze. Cheni hapa.
Tunaweza tukaondoka, ila sasa zingatieni masharti. Hakuna kuzungumza, hakuna kuangalia nyuma, tusije tukaupunza.
Oya wazee, tunapoteza time, tunaweza kuondoka.
Oya, James wako huyo.
Atakuwa amekwenda wapi?
Yupo na Fred.
Jificheni.
Eh eh. Kwani hisi ni utoto?
Tujifiche jamani.
Halai, hatuwezi tukajificha, maana watakuwa wameshatuona.
Tuwasubiri hapa, watakuwa wameshatuona.
James,
Wewe pisha njia na uache kunishughulikia.
Kwani asikushobokee ingawa ni mpenzi wako? Alafu wewe Fred, kwani hujaniona au? Au unasubiri mimi nije kusalimia? We Fred! Fred! Ha? Au atakuwa amepatwa na nini chameni?
Sikia niambie mabesti, tuwafuatilie. Itakuwa kuna mpango wamepanga, so bure.
Usiogope, tuzidi kwenda.
James, naomba niongee na wewe ya mwisho kabla hujafika sehemu ya kuzika hiyo chupa. James, umesema mimi sio binadamu. Ndiyo, mimi sio binadamu wa kawaida kama ulivyosema, ila tambua kuwa mimi pia nimeshawahi kuwa binadamu kama wewe. Hivi umeshauliza hao rafiki zako kwa nini nataka kuwaua eh?
Ndio niambie sasa, kwa sababu gani unataka kuua marafiki zangu? Maana siwezi kubali.
Kwani James anazungumza na nani? Simuoni.
James, hao marafiki zako sio watu poa kabisa. Yaani ungejua unyama walionitendea au ungenizuia kama hivi.
Kwani walikufanya nini?
James, hao marafiki zako sio watu wazuri kabisa. Wamenibaka zaidi ya wanaume watano, na sio kunibaka tu, wamepelekea hadi kifo changu.
Mbona unanichanganya? Mimi siwezi kuamini unachokisema.
Mbona wameganda hapo? Tuwafate hao.
Kwa nini ni waue wao ila sio wewe? James, mimi hao marafiki zako wamenitendea unyama, na ili nafsi yangu pumzike kwa amani, lazima nao wafariki.
Nyinyi, mbona anachokiongea ni ukweli? Niambieni basi.
Ni ukweli James, hebu jaribu kufumba macho yako, nitakuonyesha walichonifanyia. Jamani, hii ni kina nani? Kwani mmenileta hapa? Na kwani nimewakosea nini?
Vipi? Unataka kuvuruga mpango? Mbona umenitoa?
Relax kaka, sio kama nimekutoa. Sisi ni watoto wa kiume na ukizingatia ni mtoto wa kike, alafu nina mwezi mmoja sitakula vitu vyangu. Unaonaje kaka, tukajiongeza?
Ni kweli kaka, na ukiangalia mazingira inaruhusu.
Jamani, naomba msinifanyie hivyo tafadhali. Naombeni jamani, msinifanyie hivi jamani, tafadhali.
Wewe dada. Wewe. Wewe.
Oya, huyu kafariki.
Amefariki?
Wewe binti. Wewe. Wewe. Hii ni upumbavu tu. Sasa hapa tunafanyaje? Huyu jamaa anatakiwa tumnyonge huyu. Mumeharibu kila kitu.
Sikia Fezi, hakuna kumlaumu hapa. Tumechapa sote.
Sasa tunafanyaje?
Hivi mimi ningekuwa dada yako, ungefurahi uone ninavyotendewa unyama na marafiki zako? Basi kama unaona ni sawa, wewe nenda ukakamilishe kazi yako, na kama sio sawa, nakuomba James, fungua hiyo chupa na uokoe nafsi yangu, niokoe.
Ina maana nataka kusaidia watenda dhambi kama nyinyi eh? Kumbe nyinyi ni washenzi, mtanisamehe, siwezi kuwasaidia.
Wewe sasa nini kimetukimbiza?
Hata na mimi sijui, kwani watakuwa wamekimbia nini?
Unajua wamenichanganya.
Mimi na wasiwasi na hawa jamaa, maana kwanza hawakuwa naongea, la pili James kuna chupa alikuwa nayo, na wapia haki ya Mungu, hawa jamaa itakuwa ni wachawi.
We mkodoshi we, he, mwogope Mungu. Nafikiri kama wewe ni mchawi, kila mtu ni mchawi? Acha hizo basi. He.
Grace, mbona uchawi mimi nishachaka kitambo tu.
Hata kama ila uchawi po hapo hapo tu.
Ila ni kama mkodoshi anaongea ukweli, maana James alikuwa anaongea na mtu ambaye hata sisi hatumuoni. Nimekumbuka.
Umekumbuka nini?
Pengine ni huyo binti ndiye atakuwa anafunza uchawi.
Alafu kweli, maana huyo binti sio mtu wa kawaida.
Binti? Nyinyi mbona siwaelewi? Binti yupi mnamzungumzia?
Ule anayeishi kwa James, yaani ni mchawi ile mbaya.
Hizo ni wivu zako tu zisizokuwa na maana. Kisa upendwi ndio umeanza kumsingizia mtoto wa watu.
Ah, Grace na wewe so uongo.
Mbona kama hatuamini?
Shoga, achana naye, watoto wao waamini, atajijua mwenyewe.
Sasa tunafanyaje? Maana ndio hivyo tushaharibu.
Mpaka sasa sina cha kufanya na sina cha kusema.
Oya wazee, hapa tunakwenda kufariki au?
Unataka nini tena kwangu? Si nimeshakamilisha ulichoniambia.
James, sijala kwa ubaya. Chukua hii cheni.
Hapana, we baki nayo, mimi sina nayo tena kazi.
James, kwani unajutia kusaliti marafiki zako?
Hapana, mimi sijutii, maana walikosea. Sikia nikwambie, nadhani umeshamaliza kazi yako, so niache niendelee na maisha yangu.
Siko hapa kukuzuru James, niko hapa kusema asante kwa kuwa umenisaidia sana, na chukua hii cheni, itakusaidia pale utakapohitaji kitu, na iwe kama kumbukumbu yangu kwako James. Kwa heri James, hutakuwa kaniona tena. Bye.
Maisha haya yanatukimbiza mbio, Tulianza kama utani, leo machozi. Tulicheka tukapotea kwa mchezo, sasa vichwa chini, roho hazilali. Mauti inatumaliza, nafsi zetu zinaangamia. Mauti inatumaliza, tunakosa mbele.